Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nawafundisha jinsi ya kupika samaki wa kupaka, mtamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Kwa mahitaji ya kutengeneza samaki wetu, utachukua chumvi kiasi ya kijiko kimoja kikubwa, pilipili nyekundu kijiko kimoja kikubwa, manjano kijiko kimoja kikubwa, thomo na tangawizi iliyopondwa kijiko kimoja kikubwa, na pia hapa niko na juice ya ndimu, pia unaweza ukatumia limau kijiko kimoja, na pia mafuta ya zaituni au mafuta yote ya kupikia kijiko kimoja. So utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Alafu hapa niko na samaki mmoja mzima ambaye nimeweza kumsafisha vizuri kama hivyo unavyoona, na nimemtia mitai kama hivyo. Okay, sasa hivi tutapakiza ile marinade yetu tuliotengeneza na utahakikisha unamkoleza samaki wako kama hivyo. Okay. Na baada ya samaki wako kisha kolea kama hivyo, utamweka kae kwa dakika 20. Okay. Na sasa hivi kwa kutengeneza sosi yetu, hapa niko na tomato mbili za kiasi zilizokatwakatwa, kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwakatwa. Okay. Pilipili mbili ambao sio lazima. Hapa niko na majani ya giligilani kiasi, kijiko kimoja kikubwa cha thomo na tangawizi iliyopondwa, vijiko viwili vya tomato ya kopo na pia vikombe viwili vya tui jepesi. Okay. So utablend kila kitu mpaka kila kitu kiblendike vizuri kama hivyo. Okay. Alafu utachukua mchanganyiko wako na utaweka kwenye pan kama hivyo, na utaiwacha mchanganyiko wako ujipike kwa moto wa kiasi hadi iwe nzito hivi kiasi. Okay. Sasa hivi baada ya dakika 20 kama unavyoona samaki wetu yupo tayari. Na sasa hivi hapa niko na rack ya oven, utapakiza mafuta kama hivyo unavyoona, na hii inasaidia samaki wetu ili asipate kuganda. Okay, so utamweka samaki wako kwenye rack kama hivyo na utambake kwa moto wa juu peke yake kwa dakika 20 kila upande. So tutabake dakika 20 ya mwanzo, alafu tutakuja kumtoa na tutaweka upande wa pili. Na sasa hivi kama unavyoona sosi yetu imeshakauka vizuri. Utaendelea na kuweka vikombe viwili vya tui zito na utaipika tena sosi yako mpaka tena iwe nzito tena kiasi. Sasa hivi utaweka chumvi kiasi, alafu pia utaweka na juisi ya limao au ndimu, chochote unachopenda mwenyewe, na utachanganya tena vizuri. So utaiwacha sosi yako ijipike mpaka ikauke kiasi, sio sana, alafu itakuwa ipo tayari. Okay, sasa hivi samaki wetu kashaiva upande mmoja, tutageuza upande wa pili na tutamweka tena kwa moto wa juu kwa dakika 20. Na sasa hivi samaki wetu yupo tayari, utaserve kama unavyoona. Okay, mimi nimeweka tui chini mwanzo kama hivyo. Alafu utamweka ule samaki, alafu utaweka tui tena kwa juu.
Mtamu mtamu sana. So kama umependa hii video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote, naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.